Nayo serikali ya kaunti ya Isiolo imejitokeza kujitetea kutokana na shutuma mitandaoni kuhusu madai ya ufujaji wa fedha kwenye mradi wa ujenzi wa uwanja wa michezo wa Isiolo. Waziri wa michezo katika kaunti hiyo Eileen Kajuju na afisa mkuu Diba Abduba wanasema kuwa mradi huo ulioanzishwa mwezi Mei mwaka wa 2019 ulipangiwa kugharimu takriban shilingi milioni 346 na hadi kufikia sasa ni shilingi milioni 232 ambazo zimelipwa. Maafisa hao wanasema kuwa utofauti ulioibuliwa kuhusu fedha zilizotengewa mradi huo na zile ambazo zililipwa zilitokana na ukaguzi wa mradi huo kila mwaka ambapo kaunti ililipia kazi iliyofanyika peke yake.
Been going round circulating the wrong information concerning the stadium. That alisema hii stadium there is corruption in the construction. So we as a government, we are reacting to that. We are debunking the fallacies around Isiolo Stadium. For us as a government, we are doing our work professionally.
The reason as to why we had some delays to this project was there were issues surrounding, you know very well, in 2020 we had COVID-19, and for a whole year we were unable to do this project. There are also very heavy rains that hampered the project success, and also due to the public outcry, EACC intervened into the project, and there was some investigation that was going on, and we were unable to continue with the project. But we are now working with them, with the EACC, to ensure that we get back to this project and finalize and ensure the project is finalized for the betterment of our youth of Isiolo County.
Na mtazamaji tu.